Nisikilize mwanamke. Mimi ndo naamua hapa ndani nani akae. Unanielewa? Tembea. Ondoka bana.
Kwanza mi msera, ntakufa kisera. Oya, kwanza mi msera,
Pole sana. Na uhakika utakuwa hujaumia.
Hapana, mi wala sijaumia, niko sawa, ila naomba nikuombe msamaha kwa sababu bila mimi sidhani kama mambo yote haya yangetokea, na naona nimekuwa kama nuksi kwenye mahusiano yako. Isingekuwa wewe kunisaidia, na isingekuwa mna maelewano mazuri tu wewe na mpenzi wako, ila nimekuja nimekuwa kama gundu.
Usijali. Mimi nitaongea naye na hili swala litaisha. Nadhani kuache mara moja.
Nimekuomba msamaha, lakini mi na imani kabisa umekwazika na hapo ulipo uko sawa. Alafu naomba unisubiri kidogo kabla hujatoka.
kwanza mi msera, ntakufa kisera. Oya, kwanza mi msera, napenda kisera. Ah, kwanza mi msera,
Nguo hizi tangia nimefika hapa sijawahi kuona ukibadilisha. Alafu pia nilifanya usafi ndani na nikafanya usafi na nguo zako zote hizo sikufua. Unaweza ukavaa hizi ili hizo nikazifua, kama unazipenda wewe unazirudia zikiwa safi.
kwanza mi msera, napenda kisera. Kwanza mi msera,
Asante sana. Oh, nisikilize Michosho. Sitaki masiala na pesa yangu. Yaani cheza na vitu vingine lakini sio pesa yangu. Ulikuwa na shida zako, si ndio? Ulikuja ukalia nikachukua pesa yangu. Ujue ile pesa nimepataje mwanangu? Lakini nilichukua nikakupa. Alafu sasa hivi unanipiga chenga. Oa, nitakufanya kitu kibaya. Sina masiala mwanangu. Yaani pesa yangu unacheza na roho yangu. Unatoa lini pesa yangu?
Sasa ungeniachia kwanza hii ni ngoja kwanza, freedom kwanza.
Na kuachiaje oa?
Ngoja, mbona unakuona una haraka ndugu yangu? Oya, Saladadi, mbona unakuwa hivyo mwanangu? Sasa subiri kwanza. Sasa nipe uhuru basi hata kidogo basi. Sasa mimi sasa angalia namna hii sana, namna gani sasa hii? Unavyonikaba mimi nashinda kumeza hata mate. Basi asubiri basi kwanza. We calm down kwanza, calm down mwanangu. We calm down kwanza. Kwa maswala tunaongea tunamalizana tu mwanangu.
Niambie pesa yangu unatoa lini?
Basi nishushe kwanza nikwambie basi mimi nakwambia.
Oa, sikia mwanangu. Sichekeshi hapo. Unacheza na hela yangu. Unacheza na hela yangu, hela yangu mimi ni chungu mwanangu. Leo nakuacha. Siku nyingine nikikukuta sehemu yoyote na kusakula. Unasikia?
siogopi lolote, uswambuzi shavaka tope na mkaba yoyote anayepita shakula pepe. Nivumilie, usije niacha msela, kautulie.
Yule jamaa ndo tudili naye kwa sasa. Yule atatupa mifumo yote ya kumkamata. Tukimfuata sisi kichwa kichwa atatuumiza. Jamaa ana akili sana.
Wewe unawaza nini kwenye kichwa chako?
Nachokiwaza sasa hivi ni hiki. Tumkamate huyu jamaa mfupi.
Huku hakuna njia ya kunyoosha, inakata kona. Tukipita hivi lazima tukute katikati.
Unamaanisha tumzungukie? Inabidi tufanye haraka kwa sababu hajafika mbali.
Sawa.
Vipi Mai, una shida gani? Maana nimekukuta umelala muda mrefu sana huku ukiweweseka.
Hamna shida yoyote. Ni vile tu nilikuwa naota ndoto mbaya. Huwa zinajirudia mara kwa mara. Ila niko sawa.
Ni ndoto gani hizo? Tena ukiwa unaziota mchana na huwa zina dalili mbaya sana. Aidha mtu afe au apate stroke ya maisha. Niambie ni ndoto gani?
Hamna. Ni vile tu sikupumzika mchana kwa muda sasa. Yaani namaanisha sikulala mchana muda mrefu. Kwa hiyo leo hivyo tu, hamna shida yoyote. Ehe, niambie. Naona ukanikimbia mazima kabisa.
Kwanza vipi? Mselamavi wako yupo?
Hamna. Katoka kaenda kwenye mizunguko yake.
Afadhali, maana namuogopa.
Hamna bwana. Alafu mbona Twizy ni mtu mzuri tu. Ni vile tu hapendi mazoea na watu. Mimi mwenyewe hana mazoea na mimi. Ila ni mtu poa tu.
Ah, ni mtu poa kwako kwa sababu ushamzoea. Muda mwingi upo naye, lakini sisi hata kumsogelea tumsogeleaje. Yaani hapa nakuja tu kwa sababu yako.
Hamna bwana, wewe wala hata usimhofie mwenzako. Yeye hana habari na mtu. Ni yeye na mambo yake tu.
Basi tuseme inshallah tutamzoea baadaye, lakini sio kwa sasa.
Ah, tena bora hata ulivyokuja. Maana hata sitaki kulala tena. Nisije nikaendelea kuota mandoto ya ajabu ajabu. Ehe, niambie.
Na jipya basi shoga yangu. Nimekuja tu hapa kwa ajili ya kupiga piga story basi.
Haya, wewe karibu.
Samahani sana kiongozi. Kwa majina anaitwa Tommy, ndugu yangu hapa anaitwa Prince, eh? Tulikuona ukiwa unalumbana na jamaa mmoja hivi. Kwa muonekano wake anaonekana ni mtu aliyoathirika kimawazo sana. Sasa tulikuwa tuna shida na huyo jamaa, tupate sehemu anapokaa, utuonyeshe tu, alafu sisi tutafanya mazungumzo naye.
Mimi yule mshikaji tu, lakini yaani simjui anakaa wapi wala tunakutana kutana, si unajua tu watu. Na pale kuna issue moja tulikuwa tunazungumza sema ile ndio vile. Ila sina ugomvi wala simfahamu kihivyo.
Blaza, we kuwa na amani. Kuwa na amani kabisa. Sasa tuna nia mbaya. Tafadhali. Tunakuomba sana.
Labda mimi ni conclude hapo. Kama utatufanikisha kutupeleka kwake, tunaweza tukakuzawadia zawadi nzuri sana, lakini unavyoonekana ni mwerevu sana. Hatuna nia mbaya kama tulivyoeleza. Tulikuwa tunaomba kwa muda huu ukatuonyeshe tu sehemu anapokaa.
Kwanza umesema, umeniambia niwe na amani. Mimi siwezi kuwa na amani kwa sababu Amani ni mwanamume mwenzangu, nitakuwaje na amani? Mpenzi wangu aitwa Amani, hilo la kwanza. Alafu la pili, mimi kama nilivyowaambia, ni mtu ambaye namuonaga lakini mimi simjui anaishi wapi wala simfahamu. Sasa nashangaa mnazidi kunilazimisha na kuniambia.
Tupeleke. Ili uwe sawa. Tunahitaji tufike anapokaa. Tupeleke kwa amani tu, wala tusitumie nguvu kubwa.
Mwanzo nilikwambia kwamba kuwa na amani, ila kwa sababu hutaki natumia nguvu.
Kwanza hiyo si bastola hiyo. Alafu si yenyewe kabisa hiyo. Alafu mjue mnanichanganya. Mnaniambia niwapeleke kwa amani. Mimi kwa amani sipajui, hilo la kwanza. Alafu sasa hivi tena mnakuja mnanitolea bastola. Mbona mimi sielewi ndugu zangu, yani kuna nini hapo?
Shida ni moja, mazungumzo marefu sana yanapotezea muda.
Kwani mimi nimekataa kuwapeleka? Mimi niko na hatari. Mimi naingiza mpaka ndani kwake. Mpaka ndani mimi naingiza fresh tu, hamna tatizo. Twendeni tu.
Ni wapi?
Twendeni huku mbele, huku katikati hapa twendeni.
Ongoza njia.
Naam?
Ongoza njia.
Unasema? Ndugu zangu, njia tunayopita hii nahisi itakuwa sio. Kwa hiyo turudini huko tulipotoka. Nahisi ndio itakuwa maeneo kule kule, huku kidogo kama nimechanganya kidogo.
Blaza, unachokifanya uko sahihi kweli? Tumetumia muda gani kutuzururisha hapa mtaani?
Sikia bro, umeona mitaa umetuzungusha sana kiasi kwamba akuonyeshe mazingira yote ya kumpata huyu mtu. Kwanza location na nyumba zake ni za kishua sana, na yule jamaa anavyoonekana ni wa Uswahilini. Usituchanganye kichwa, tupeleke sehemu ambapo huyu jamaa anapatikana. Usituletee utani kabisa.
Lakini sasa ndugu zangu, msiseme nimewazururisha, tumezurura wote. Kwani mmetembea peke yenu? Sina mimi natembea nazunguka. Yaani mimi kiuhalisia kwa memory card yangu mimi ni GB 2. Kwa hiyo imesahau, afu mafomu nani nilipigwa window, kwa hiyo nimefumatiwa kila kitu kichwani kwangu, sikumbuki chochote.
Blaza, tumezunguka nawe kwa ustaarabu sana, na hisi wewe rangi zetu huzijui. Unataka tukuonyeshe upande wetu wapi?
Kama upande wako ni Simba au Yanga?
Sikia, anajizima data. Umesema memory card yako imefumatika eh? Sasa sisi ndo tumejiformat. Yaani sisi tumejiupdate mpaka vitu vyote vikapotea ndani ya akili zetu. Nitakumwaga ubongo bro. Nitakumwaga ubongo. Unatupeleka tupeleke?
Naam.
Unatupeleka tupeleke?
Naam.
Unatupeleka ama tupeleke?
Nani? Nawapeleka sasa hivi.
We, naomba tuongoze.
Iko wapi?
Iko wapi? Huku huku. Na huku huku brother, huku. Huku huku, hii hapa huku. Sasa tushafika tayari. Wageni wako hao.
Kwa ajili ya maisha yako.